Mambo makubwa yalitendeka. Ulikuja Jumapili nikakwambia, lakini naomba ushuhuda hii nipate Ijumaa, sawa? Lakini kwa kifupi tu ni kwamba ubarikiwa.
Ilikuwa ndio.
Mtoto alikuwa vizuri.
Ila baada ya siku ya tatu na kuendelea, mtoto usiku halali.
Halali.
Halali. Nikawa nimehudhuria siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Ndio. Kaniambia naona kuna mtu anamrudishia mtoto kitu chenye ncha kali.
Naona mtu anayemrushia mtoto kitu chenye ncha kali.
Chenye ncha kali. Ndio. Kaniambia gusa madhabahu alafu uende, nitakuwa nimeshamaliza.
Kwa nimeshamaliza.
Ndio.
Ile siku ya kwanza.
Ndio.
Ukaenda ukagusa madhabahu hapo.
Ndio.
Siku ya pili,
Siku ya pili nikarudi, kaniambia
Jumapili au Jumapili au Ijumaa tena.
Ijumaa, kitu kama Ijumaa. Kaniambia naona kwenye kuna neti. Nikakwambia sio neti.
Umeona kitu cha angalia, naomba unielewe vizuri. Naomba unielewe vizuri. Kwa nini mara ya kwanza niliona kuna mtu anamrushia kitu mtoto kitu ncha kali. Unaona siku ya pili alipokumanaje? Ulimwengu wa roho inabadilika badilika. Inabadilika. Leo naweza kukwambia mambo yako nimemaliza. Lakini ni kama tu leo tunapambana na wewe. Nimekushinda, nakwambia nimeshamaliza huyo. Huyo huyo mtu ambaye nimekwambia nimemaliza, anaenda anapata pia nguvu kwa upande mwingine. Unashangaa anarudi anakushambulia tena. Ndio maana hutakiwi kukata tamaa, hata kama tuliomba na Mungu akajibu vitu vikaharibika, rudi tena. Maana kuna mtu anasema nimeomba hata kwa vitu vya vita vipo na hata ukikimbia huna pa kuponea. Dawa ni kufight ili adui amalizwe. Ni sawa na nyoka, unaweza ukampiga alafu hujamuua. Akinyanyuka tena anafanya. Sasa kuna maadui tunawapigaga tunawacha wanafanya nini? Sasa amekufa huyu, achana naye. Kumbe hajafa, anakusanya nini? Akikusanya nguvu anarusha sumu, na akikuta anarusha yote. Sasa usikate tamaa. Wanangu, tusikate tamaa. Utaolewa, utajenga, utafanikiwa, vita vije, lakini utashinda. Siku ya pili,
Siku ya pili niliporudi nikawa nimekuja kama sadaka ya redi. Kaniambia ndio.
sadaka ya redi ulikuja kushika hapa.
Kaniambia naona nyumbani kwako kuna neti chumbani.
Kuna neti.
Ndio. Nikakwambia sio neti, ni pazia, ni ya neti.
Pazia.
Naona kwamba kuna mtu amejificha. Yaani yes, yes.
Nikwambia mimi naona kitu kama nilikwambia naona kitu kama neti.
Yes.
Kama pazia, yaani ni pazia. Nikwambia lakini kuna mtu amejificha nyuma
Ya pazia. Na ni kweli kwa sababu mtoto akiangalia kile simple anakuwa analia sana.
Mtoto akiangalia, yeye mtoto anaona.
Analia. Analia.
Nilisema juzi hata nyumbani kwako, unaona yeye kuna nyumbani kwako. Yaani ikifika kuna mtu ikifika unasikia mbwa anasema, "Oh." Wewe unasikia mbwa analia hivyo? Na mbwa akilia unashangaa karibu mtaa wote. Sio wako tu. Oh, na ni saa 6, saa 7, saa 5. Oh. Piga mbwa, toka, toka. Mwana kitu kama hicho. Alafu wakati mwingine punda. Wanaita wote, wanalia wote. Unajua kwa nini? Wanyama wao wanaona wachawi wakipita. Mbwa wanaona wakipita kwamba hawa hapo wanapita wanamuua mtu. Na hata Wamasai wanajua. Wanasema kabisa mbwa akilia hivi sio ishara nzuri. Si unajua jamani? Wanyama wana uwezo wa kuona, ila sisi tuna macho ya kuona. Mtoto mdogo anaona kwa sababu yeye mtoto mdogo bado hajapata hiki kitu kilicho nacho ya utu mkubwa, dhambi. Mtoto mdogo anaona. Na kwa sababu hawezi kusema, analia tu. Sio kama unaelewa jamani mahali hapa. Hii na kwanza kwa kifupi tu. Nini kimetokea alafu Ijumaa nipate ushuhuda huu?
Nilipokuja ukaniambia gusa madhabahu.
Juzi.
Yes. Nilipogusa madhabahu alafu nenda kamguse mtoto mara saba.
Jumapili nilikwambia pale nilikutamkia.
Ndio.
Nikwambia nenda ukifika gusa mtoto mara 7.
Mara saba. Ndio.
Ulipogusa mtoto wako
Siku hiyo alilala vizuri kabisa.
alilala vizuri. Hakulia kabisa. Nani nimtamkie mambo yake yawe shwari tu. Na itume roho ya Bwana iende.
Asubuhi yake mtoto akawa amepata haja, lakini ulipoangalia ile haja, yes, akajisaidia nywele.
Nywele. Nywele. Nimesemaje? Nimeona mishale iliyopelekwa kwenye nini? Niko hapa nini? Niko hapa madhabahuni. Nimeenda mpaka nyumbani kwa mtoto. Nyumbani chumbani kwa